Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Entertainment news.
Simba kwa sababu ana matatizo.
Senzo amepunguza matumizi upande wa Simba.
Kaongeza nini pale kwa Simba?
Sisi tuna uhakika, sawa?
Vitu vingi, kuna
Sisi tuna uhakika, tunaongea.
Kuna makombe matatu yamepatikana.
Amekuja kuuliza, amekuja ameongeza nini?
Tuna uhakika sisi, sawa? Chama na Morris
Huwezi kumkataa Senzo. Unaongea kwamba Simba Simba, huwezi kubeza Senzo.
Simba kweli huwezi kumkataa
Senzo amefanya mambo makubwa.
Senzo
Kuna swala la bajeti. Umesikia? Simba kabla ya Senzo, umesikia? Simba kabla ya Senzo.
Yaani sisi tunawakubali kwa sababu wamesaini. Tunaona kabisa. Ah, Moza alimtaka. Ah, Moza wananchi mtaka Chama na Luis. Ya, ndio waliosaini. Morison sio nataka aende Yanga, aende Simba.
Ali, niambie. Mechi zote alizocheza Morison zinatolewa na mtakuwa nafasi ya 18.
Ngoja ngoja.
Tumeamua saa 7 mpaka sasa hivi.
Umenielewa vizuri? Nataka Luis na Chama Yanga.
Ametua Simba kama unataka mjue.
Hatuna shida naye. Shida yetu kubwa ilikuwa ni nani?
Ametua Simba.
Shida yetu sisi ilikuwa nini? Ilikuwa kupata CEO. Tumempata Senzo. Mazingizo ni mtu muhimu.
Sasa hawa hapa Yanga alikuwa ameshaishiwa.
Kama nani? Unamjua kama nani? Unamjua kama nani?
Utaniuliza Senzo kama nani?
Wewe si unasema unamjua? Wewe unamjua Senzo kama nani?
Katibu wa
Kwa hiyo Senzo
Sasa Senzo ameongeza nini? Alikuwa anacheza Simba namba ngapi?
Kutoka kwake ni kutoka Simba. Unaongeleaje kuhusu?
Nakuuliza swali. Senzo alikuwa anacheza
Unaliongeleaje?
Na mmezungumza watu wa Yanga na Senzo bado yuko Simba.
Alikuwa anacheza Simba namba
Senzo sio
Alicheza Simba namba ngapi?
Senzo
Yaani kwamba maana yake Senzo ameingia ni ameleta mabadiliko
kiongozi.
Senzo wewe ulikuwa wapi? Au ulikuwa unakunywa bia?
Asante. Wewe unajua Senzo kuna bajeti ya wachezaji. Kwa mfano Simba walikuwa wanaenda kucheza mechi mikoani.
Simba
Yaani kwamba maana yake walikuwa wanapanga kwamba
Kaondoka kabakia Mo. Kama kabakia Mo sasa Senzo na Mo.
First 11 ya nani? Ya kocha.
Wakati mwingine mipango lazima watu wanaweza kala hela yako Kama huna mipango mizuri watu wanakula.
Hajafanya chochote Simba. Simba iko vile vile katika ubora wake na ameiacha katika ubora wake na anaondoka na bado atakuja wengine zaidi ya Senzo huyo.
Nafasi ya Senzo kama nani? Alikuwa kama nani Senzo?
Alikuwa kama CEO. Alikuwa CEO wa Simba.
Je, hivi unakumbuka peji ya Simba jana wakati yani amejiuzulu jamaa waliandika kitu gani ambacho yani kwamba unakiona Senzo hajafanya kitu cha maana?
Senzo mpaka sasa hivi ninavyokuambia.
Sasa nikujulishe sasa kwamba kuna taarifa ambazo waliandika Simba kwamba tunastushwa sana, yani maana yake yani kwamba tunastushwa sana, yani kama unaelewa Kiswahili kwamba kuna umuhimu yani kwamba wa Senzo yani unapojua wewe kwamba hana umuhimu lakini ana umuhimu mkubwa.
Mpaka sasa hivi nakwambia.
Kwanza wewe shabiki wa timu gani?
Sasa huyo Senzo huyo alikuta klabu na ameiacha klabu kama ilivyoikuta.
Sasa msimoji mtu amjui shabiki wa timu gani?
Na atakuja mwingine zaidi ya huyo Senzo.
Unajua tatizo kubwa ni mashabiki si wa Tanzania, huwa tunaaminishwa sana na maneno ya baadhi ya watu, lakini tuangalie baadhi ya utendaji wa viongozi wetu. Yaani kwamba maana yake Yaani Manara anawaaminisha watu vitu ambavyo sio sahihi, lakini kiukweli kabisa kama ni mtendaji, kama yule ni CEO, kama ni mtendaji, yani yule ni mtu bonge la mtu, na mpaka hivi ninavyoongea kwamba Yanga wamekula dume kupitia swala lao la uwekezaji ambao wamesaini mkataba na La Liga.
Jibu letu hapa.
Tunaelekea kwenye mafanikio mazuri.
Hiyo Yanga yenyewe sasa hivi haina hela kumlipa Senzo ninavyokuambia.
Kwanza
Hela kuungaunga, anaenda kuwa kama nani pale Yanga?
Asante. Hela sio tatizo.
Yeye
Umeelewa? Hela ni mipango. Nisikilize, hela ni mipango kwamba tuna shida ni kupatikana mtu kama mwenye kaliba kama yule.
Wewe unaandaa kumchukua mtu mjua unaenda kumpa nafasi gani?
Kwa sababu katika Afrika yule mtu tunaambiwa kwamba CV zake yani ni kubwa sana yani. Kwa hiyo je, yule mtu kama leo yani kwamba tunampataje mwenye uwenyeji katika Afrika kwa sababu Kwa sababu kombe la dunia yule jamaa ameshiriki.
Okay.
Kwa hiyo leo yani tunampataje Mwafrika mwenzetu wa kuweza kutengeneza mipango kama ile? Wewe unasema Senzo hana umuhimu Simba.
Alright.
Sio hana uko sahihi.
Wewe unashindwa kuelewa, hujaambiwa ana umuhimu. Umeambiwa
Hiyo ni
Sawa, mwacha ongee.
Labda nikuulize kitu. Wewe ni mwanachama au ni mshabiki?
Mimi ni mwanachama na ni mshabiki wa Simba. Lia.
Kadi yako namba ngapi?
Ukiniuliza masuala ya kadi.
Wewe unayo?
Wewe unayo?
Anayo ndio.
Nimekuuliza.
Tunaenda kwenye point.
Swali, mwacha ajibiwe swali.
Tupo kwenye media, msiharibu maneno. Tupo kwenye media hapo.
Mwacha ajibiwe swali.
Usiniulize swali kwanza, nimekuuliza swali.
Jibu swali kama ulivyoulizwa swali.
Uliza swali, jibu swali kama
Hapa ni waandishi wa habari, jibu swali.
Jibu swali kwanza.
Kama ulivyoulizwa swali, kadi yako namba ngapi?
Au ni mshabiki au sio mshabiki? Kwisha.
Mimi mshabiki wa Simba.
Kadi namba ngapi?
Kadi kama kadi ya kwanza iliibiwa pale Taifa katika
Usitoe maelezo.
Nimeongea mimi mshabiki wa Simba. Mimi mshabiki wa Simba. Wewe ni mshabiki, mimi mshabiki wa Lilia wa Simba. Yaani sio kindakindaki kama nyinyi mnaongea. Sio Otupolo. Mimi ni mshabiki wa mabingwa wa kihistoria Tanzania na tunaenda kuchukua kombe la East Africa.
Mimi nakukubali yote yani. Nakukubali yani. Ila mimi nikwambie kitu yani. Wewe ukiwa kama mshabiki inawezekana kabisa huumii na swala la kuondoka kwa Simba Mazingizo. Lakini watu kama watu, kwa mfano umemsikiliza asubuhi, yani Magoli, yani namna alivyoongea, ameongea kwa masikitiko makubwa sana,
Analia kwa uchungu.
Wewe kama wewe ukiwa kama mshabiki yani, hujui umuhimu wa nani wa yule Senzo. Wanajua umuhimu wa nani, wanajua wa nani wa Senzo.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.